Wakati dunia ikiwa imeendelea na machafuko yake ya kila namna, naona sasa hivi wazazi wameamua kuwa makini sana sana na watoto wao kiasi kwamba inapelekea sasa mpaka wao kuweza kuoverdo. Unajua wana overthink, wanakuwa yani hawako katika hali ya kujiamini kwa chochote kile ambacho wamekuwa wakikifanya juu ya watoto wao. Sasa Elizabeth Michael, tukumbuke, ni mama mpya mjini ambaye na yeye bwana ameona kuna umuhimu ama kuna haja ya kujiprotect kwa kiasi kikubwa sana, kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa salama kama ambavyo yeye ana mtoto na anamlinda kwa 100%. Sasa leo bwana akawa ameweka challenge kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake. Mara nyingi amekuwa akizungumza na wazazi hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa akizungumzia vitu vingi sana kuhusiana na ulezi, watu wanatoa experience zao. Sasa siku ya leo akawa ameweka mada kuhusiana na kuwaamini watu wengine juu ya mtoto wako. Elizabeth Michael akaja kuzungumzia na yeye ni kwa namna gani anaamini watu wengine na ni kwa namna gani hajiamini hata kidogo kumwacha mtoto wake na watu wengine. Katika hii section yake ya maswali na majibu, kuna mtu alikuwa ameandika kwamba mimi nikiwa primary school nilipitia sexually abused na best friend wa baba yangu. Haya mambo haya. Kwa hiyo hii comment iliyowekwa hapo na Lulu akaijibu akaandika, mimi ndio maana kuna muda waga naona kwamba nikae tu mwenyewe. Kwa bahati mbaya sana wanaotusababishiaga maumivu kwenye maisha yetu sio watu wa mbali. Mimi kiukweli nina trust issues mno. Kuna muda naonekana kama na overthink, ila wasiwasi ndio akili jamani. So huo ni ujumbe wa Lulu kufuatia kuireply hiyo comment ambayo mwanadada pale alikuwa ameicomment, na Lulu hapa anaonekana imemgusa kweli kweli, na moja ikiwa ni katika kuhakikisha anamlinda mwanae, lakini pili inaonesha ni jinsi gani alivyokuwa na experience na hizi mambo, pengine huenda kwa namna ambavyo ameandika huenda vikawa vilishawahi kumkuta. Na tukumbuke tu kwamba Elizabeth Michael ni msanii wa zamani sana, ni msanii wa maigizo, lakini ameanza tangu akiwa ni mdogo kabisa, na miaka 6 tayari alikuwa yuko kwenye kioo, kwenye luninga na tunamtazama. Sasa tukumbuke pia mahusiano yake alianza nayo mwanzo mapema kabisa akiwa bado na umri mdogo. Na hapa kwenye huu ujumbe wake ukiusoma vizuri ama ukiusikiliza vizuri utayapata kuelewa Lulu alikuwa anamaanisha nini. Huenda moja kwa moja naye pia alishawahi kupitia hizi sexually abused, na ndio maana anaona kabisa kwamba hana mtu wa kumwamini kabisa katika maisha yake, sio kwake tu, hata kwa mtoto wake. Na ndio maana hapa akasema kwamba mimi kiukweli nina trust issues mno. Yaani kuna muda naonekana kama na overthink, ila wasiwasi ndo akili. Kwa hiyo Lulu hamwamini mtu yoyote. Yaani haamini mjomba, haamini sijui makaka, haamini mtu yeyote yule. Na nikukumbushe tu kwamba mtoto wa Lulu ni jinsia ya kiume, lakini siku hizi bwana, haya matendo ya kikatili yamekuwa hayaangalii jinsia ya mtu. Uwe wa kike, uwe wa kiume, as long as wewe ni binadamu. Na mbaya zaidi ni katoto ambako pengine akaweza hata kujitetea endapo katafanyiwa hivyo vitendo, basi huenda kakaathiriwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii kidogo imewafungua macho wazazi wengi sana ambao nao pia wamekuwa wakichangia hapa hoja, lakini pia kuna watu wengi sana wamepitia hizi abused na wameweza kushare experience zao hapa mpaka Lulu akashindwa sasa kuendelea kuandika. Na bila hiana nitakusomea mbili tatu ili na wewe pia uweze kufunguka na kujua kwamba kumbe duniani kuna mambo, pengine na wewe pia unatakiwa uwe makini kuliko ambavyo upo sasa hivi kutokana na hali ya kidunia inavyoenda sasa hivi. Maana kiukweli na kiuhalisia hatutaki kuaminiana sana 100% kwa sababu mwisho wa siku mambo ndo kama haya yanayoendelea kutokea. Kuna mmoja anasema kwamba mimi nilifanyiwa ukatili na kaka yangu ninayemfuata kuzaliwa, na kila nikitaka kusema ananipiga. Mnanielewa hapo? Mwingine anasema kwamba kuna mtu alikuwa anamfanyia mama yake kazi za shambani, baba na mama walisafiri na dada yake alikuwa shule na yeye alikuwa mdogo na yeye alikuwa ni mtoto wa kike, kwani wana changamoto kubwa sana. Yule baba alikuwa anamvizia akiwa amelala, anakuja na kutaka amfanyie hivyo vitendo vya kikatili, yani ambake alafu ampatie buku, na kila akikataa basi alikuwa anazidi kutumia nguvu, na ikumbukwe wazazi hawapo. Anashukuru Mungu aliweza kumwambia jirani yao mwanamke na ndio hivyo akawasaidia, lakini vinginevyo basi ingekuwa ni shida kweli kweli. Hali ni mbaya, ni wakati tuamke sasa wazazi na walezi, tuache kusuluhisha tu kwamba juu kwa juu imeisha hiyo.
Hiyo inakuwaga ni shida sana. Sasa hapa nafikiri utakuwa umepata mwangaza jinsi ambavyo watu wanapitia hizi situation, ama watu walishawahi kupitia hawakuwahi kusema popote kwa sababu ya kutishiwa vitisho na nini. Lakini naamini kabisa mpaka sasa hivi bado kuna watoto wanaendelea kupitia huu ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa kingono, lakini hawawezi kusema popote, hawawezi kumwambia mtu yoyote kwa sababu wametishiwa. Sasa naendelea kupitia shuhuda mbalimbali za watu ambao washapitia hizo mambo ili tuweze kupata experience pamoja. Mwingine anasema mimi mama babangu wa kambo alinibaka karibia mara mbili, na kila nikisema mamangu alikuwa haniamini kabisa. Mwisho akaja akamkuta red handed anataka kumbaka tena, ndio akaamini, na hapo ndipo akasepa. Mnaona? Kwa hivyo wazazi nao wamekuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana, hasa wazazi wa kike ambao wamekuwa wakiletewa habari kwamba baba wa kambo anataka kunifanyia hivi, lakini mzazi amekuwa haamini kwa sababu anampenda mume wake, anakuwa ameshakuwa blind, hawezi kuelewa wala kuamini kitu kama hiko. Akiangalia anamuona mume wake ni mtu aliyetimamu, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kumbe bwana, nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana ambavyo pengine mwenye havijui, na kwa kuwa hataki kuamini, masikio yake na macho yote vimefunga, basi mtoto wake anaharibika. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo ndo yanakuja kuwa kama hivyo. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba mtoto ukimsikiliza na kufuatilia kile anachokuambia, basi huenda ikawa ni ahueni kwenu nyote. Mwingine anasema kwamba mimi nikiwa form 2 babangu mzazi kabisa, ila nilimwahi kumsemea kwa mwalimu nikasaidiwa. Mwingine naye anasema aliwahi kubakwa na babake mzazi. Sasa huyu babake ndio alifanikiwa, na mwingine anasema baba yake ndiye aliyemtoa bikra. Sasa nafikiri hizi story unaweza ukawa unaona jinsi zilivyo nyingi, na usidhani kwamba hawa waliotoa ushuhuda kwa sababu ni wa zamani sasa hivi hayo mambo yameisha, kwa sababu hakuna chochote kilichowahi kudhibiti unyanyasaji wa kingono, ukatili wa kijinsia na vitu vingine kama hivyo, unyanyasaji kwa watoto. Kikubwa sasa hivi ni kufanya jitihada za kuhakikisha watoto, wazazi wanakuwa na urafiki wa karibu sana ili kuweza kutokomeza hivi vitendo. Mtoto anapokuambia jambo basi ni vyema ukalifuatilia mwanzo mpaka mwisho, hata kama huna imani nalo. Lakini haya mambo ya kusema tu haiwezekani, haiwezekani, mwisho wa siku mtoto unakuta ashaharibiwa na unakuja kula hasara ama unakuja kupata majuto maisha yako yote, wakati mtoto anakuwa tayari ameshaathirika kisaikolojia. Kuna wengine hapa wanasema wao hawataki kabisa kuolewa kwa sababu ya vitu ambavyo walivipitia, wanaona wanaume wote ni kama wale wale wakatili. Kwa hiyo hii inaharibu sana na inafanya vijana wengi kuweza kupoteza dira za maisha yao, wanakuwa wameshaharibika kisaikolojia, hawako sawa tena. So kikubwa ni hiko, tuombee watoto wetu, lakini pia tuwe makini sana kwa kuhakikisha tunakuwa nao karibu. Wajomba tunawapenda, lakini to make sure tunawaangalia kwa jicho lingine, tunalindana, maana kama mpaka baba mzazi anafikia hatua ya kufanya hivyo ni laana kiasi gani. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe na like, una share pamoja na kucomment, na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.